Ana shukrani katikati ya mazingira, katikati ya mazingira, huyu mtu mwenye ufahamu wa shukrani ataonyesha heshima kwa Mungu au atashuhudia na watu wengine. Nimesema ufahamu, shukrani ya ufahamu. Mtu mwenye ufahamu atawashuhudia na watu wengine ya kwamba mimi usinione hivi, sikuwa hivi, nilienda hata pale kwenye lile kanisa, kufika pale nikaponywa au nikafanyiwa moja mbili tatu, ndio uponyaji wangu ukafika hapa. Mwenye shukrani ana ufahamu wa kuwashuhudia watu wengine. Tusimame, tusimame. Shukrani zetu. Tunaomba huo wimbo wakati tunatoa sadaka. Utashika sadaka yako, utamwambia Mungu, ninajua haya mafundisho umeandika notes nyingi, ninaomba Jumapili utakuja na sadaka ya shukrani, lakini bado pia Jumapili hiyo hiyo utakuja na ushuhuda. Mimi sijawahi kuona nafundisha somo la shukrani na hivi watu walikuwa wanafunguliwa hapa wakakaa vile vile. Amina. Najua ya kwamba Jumapili andaa shukrani zako na shuhuda, tutakuwa tunamshuhudia Mungu. Ikiwezekana iwe ni ibada ya shuhuda tu. Tuna mengi ya kumshuhudia Mungu, lakini muda wetu huwa unatubana. Andaa sadaka yako, andaa sadaka yako na usimame. Kuna mafuta kwenye hizo sadaka, na usimame uzungumze jambo, umwambie Mungu kama hawa, yaani ufalme wa giza. Unajua ukitoa sadaka kwa ajili ya kuwachukua watumishi wa Mungu, kwani walikuwa ni wachungaji? Shetani akikuwa anakuchukulia sadaka, na wewe kuwa na ufahamu wa kubeba sadaka, usishukuru tu. Amina. Ndio maana nikwambia hata Jumapili andaa sadaka, hata kama ndogo, ili mradi ndani mwako usikie amani. Amina. Jifunze, huo ni ufunuo mkubwa sana. Mungu wangu na Baba yangu, shika sadaka zako, tamka neno. Shika sadaka zako, tamka neno. Shika sadaka zako.